Hello, mambo vipi bwana? Mimi ninaitwa Victor Mwambene, karibu tena katika kipindi cha MoneyTalk, kipindi kinachokupa nafasi ya kujifunza mambo mengi kuhusu fedha, biashara, uwekezaji na ujasiriamali kwa ujumla. Katika siku ya leo naomba tujifunze sababu za kwa nini watu hawanunui. Hapa nimekuandalia sababu kubwa saba za kwa nini watu wengi hawanunui bidhaa au huduma fulani. Sababu ya kwanza, watu hawanunui kwa sababu hawana muda wa kununua. Kuna watu ambao wanafanya kazi kuanzia saa 12 asubuhi wanarudi nyumbani saa 6 usiku. Kwa hiyo wanashindwa kununua sio kwa sababu hawana uhitaji au fedha zao hazitoshi, ila ni kwa sababu hawana muda, wanabanwa na majukumu. Kwa hiyo ili wewe uweze kuwauzia sasa, unahitaji kuweza kuwafikishia bidhaa nyumbani kwao au kwenye maofisi yao. Na hapa unaweza kuwafikishia kwa kufanya free delivery, kwa kuwafikishia bure tu, au unaweza kuwafikishia kwamba wakawa wanachangia ile gharama ya kufikishia. Hii itategemeana ofisi au duka lako lilipo na pale ambapo majumba yao yalipo. Kwa hiyo sababu ya kwanza kwa nini watu wengi wanashindwa kununua ni kwa sababu hawana muda wa kununua kutokana na ubizi walionao. Kwa ili uweze kuuza zaidi, basi unahitaji kuweza kuwafikishia huduma au bidhaa zako nyumbani au kwenye maofisi yao. Sababu ya pili ya kwa nini watu hawanunui ni kwa sababu hawana uhitaji wa kununua. Kuna bidhaa ambazo leo unashindwa kuzinunua kwa sababu hauna uhitaji nao. Na hii ni kutokana haujajua thamani ya zile bidhaa. Kwa kama muuzaji, kama mfanyabiashara, ili uweze kuuza zaidi ni lazima uwatengenezee watu uhitaji. Sasa unawezaje kuwatengenezea watu uhitaji? Ni kwa kuonyesha thamani inayopatikana katika bidhaa au huduma yako. Na thamani inapimwa kwenye nini? Unapomwelezea mtu kuhusiana na huduma au bidhaa yako, mweleze ni kwa namna gani mtu akitumia bidhaa yako itamsaidia yeye kuokoa fedha. Mfano, simu ya aina moja inaweza kuwa kwa wengine inauzwa 200,000, kwako kwambia inauzwa 150,000. Kumwambia bwana, ukinunua simu kwangu utaokoa shilingi 50,000 zaidi au utaokoa 100,000, tofauti na ukienda kununua sehemu nyingine. Kwa hiyo muonyeshe thamani ya bidhaa yako kwa kuzingatia fedha atakayoiokoa, lakini pia thamani utamueleza bidhaa au huduma yako ni kwa namna gani itamsaidia yeye kutoka kwenye maumivu, labda ni ya kihisia au ya kimwili. Lakini pia mweleze huduma au bidhaa yako inawezeje kumsaidia yeye kutengeneza fedha zaidi. Haya ndio maeneo ambayo thamani inapimwa, na kama mfanyabiashara ambaye unahitaji kuonyesha thamani yako ili watu wahitaji bidhaa au huduma yako, basi unahitaji kumueleza mteja katika mambo haya. Mweleze ni kwa namna gani akitumia bidhaa au huduma yako itamsaidia yeye kuokoa muda. Nimueleze ni kwa namna gani akitumia huduma au bidhaa yako itamsaidia yeye kuimarika kiafya. Mweleze ni kwa namna gani akitumia bidhaa au huduma yako itamsaidia yeye kuokoa fedha, itamuongezea yeye hadhi na heshima kwenye jamii. Hii itategemeana na aina ya bidhaa na huduma husika. Kwa sababu ya pili ya kwa nini watu hawanunui ni kwa sababu hawana uhitaji wa bidhaa au huduma yako. Kwa hiyo jitahidi sana utengeneze uhitaji wa bidhaa au huduma yako. Tukija katika sababu ya tatu ya kwa nini watu wengi hawanunui, watu hawanunui kwa sababu hawana fedha ya kununua. Tunapozungumzia hawana fedha ni kwamba mfano ukipeleka kuuza magari vijijini, sehemu kubwa watu hawatanunua kwa sababu hawana fedha. Inawezekana uhitaji wakawa nao, inawezekana muda wa kununua, kuja kununua wanao, muda sio shida kwao. Muda kwa sio shida. Issue ikaja kuwa tu ni kwamba hawana hiyo fedha. Gari unauza milioni 50 kama ni biashara ya gari, au kifaa chako unauza shilingi 100,000, watu hawana hiyo fedha. Kwa hiyo sasa ili uweze kuuza ni lazima uzingatie mambo mawili. Jambo la kwanza, aidha ubadili eneo ambako bidhaa au huduma yako umeweka. Kama huwezi kubadili eneo bidhaa au huduma yako ambako umeweka, basi kitu cha pili unachoweza kufanya ni kwamba unahitaji kuongeza kujitangaza. Unaweza kubaki katika eneo hilo hilo, lakini ukaongeza kujitangaza zaidi. Na ukaanza kutegemea wateja kutoka mbali, ukauza kupitia mitandao ya kijamii, ukawa unafanya tu delivery. Sisi tumeelewana mpaka hapo. Kwa hiyo sababu ya nyingine kwa nini watu wanashindwa kuuza au kwa nini watu wanashindwa kununua ni kwa sababu watu hawana fedha. Sasa hapa hapa tunakuja kwenye sababu nyingine. Sababu nyingine kwa nini watu hawanunui ni kwa sababu hawana fedha ya kutosha. Hapa kuna tofauti wa hii hoja ya hapa na hii hoja iliyopita. Hoja iliyopita ni kwamba watu hawana fedha kabisa. Hoja ya sasa ni kwamba watu hawana fedha ya kutosha. Kwa mtu ana uhitaji wa kununua, ana fedha lakini fedha yake haijatosha, haitoshi. Inakaribia na ile bei yako uliyoiweka lakini haitoshi kununua bidhaa au huduma husika. Kwa sasa hapa kitu ambacho unaweza kufanya ni kuhakikisha kwamba unampunguzia. Na wakati mwingine kumpunguzia mtu kunaweza kwa kufanya wewe usipate faida kubwa, lakini ukimpunguzia mtu unampa sababu ya mtu kuja siku nyingine. Na mpunguzia mtu mueleze bwana, nakupunguzia hii sio bei yake, ila nakupunguzia kwa sababu ninahitaji uwe mteja wangu wa kudumu, siku nyingine uje uniungishe. Kwa kufanya hivyo utafanikiwa zaidi katika kuuza. Kwa watu wanashindwa kununua bidhaa au huduma husika kwa sababu fedha yao haitoshi. Wana uhitaji wa kununua, fedha yao ipo kweli kabisa, wana muda wa kuja kununua ofisini au kwenye duka lako, lakini shida ni kwamba fedha yao haitoshi. Lakini pia kitu kingine cha kufanya kuhusu fedha inapokuwa haitoshi, mueleze mtu thamani iliyopo katika bidhaa au huduma yako, ili aone da, kweli bwana, fedha yangu Ni ndogo kulingana na thamani ya huduma au bidhaa hii. Kwa hiyo ili siku nyingine akatafuta hiyo fedha aje ailete. Kama fedha yake haitoshi kabisa na huwezi kumshushia au kumpunguzia bei. Kwa hiyo hii ni sababu nyingine ya kwa nini watu wanashindwa kuuza au kwa nini wateja wanashindwa kununua. Lakini tukija kwa sababu nyingine, kwa nini watu hawanunui ni kwa sababu hawaamini. Na hapa kwenye kutokuamini kuna mambo makubwa mawili. Kwanza, hawaamini bidhaa au huduma yako kama kweli inaweza kutatua changamoto zao. Hawaamini kama bidhaa yako kweli inaweza ikawafanya wao waimarike kiafya, inaweza ikawasaidia wao kuokoa muda. Kwa watu hawaiamini bidhaa au huduma yako. Lakini pili, kwenye kuamini ni kwamba hawakuamini wewe. Hawaamini kama unachokiongea ni cha kweli. Na hii inaweza kawa kuamini kwa sababu ni mtu ambaye umekuwa na ahadi ambazo hazitekelezeki. Unaweza kawa kuamini ni kwa sababu ni mtu ambaye umekuwa ni mtu ambaye unabadilika badilika sana. Unaweza kawa ni kuamini kwa sababu ya mavazi unaovaa. Unaweza kawa kuamini ni kwa sababu ya maneno unayoongea, namna unavyojiweka na vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo hii nayo ni sababu ya msingi kwa nini watu hawanunui, ni kwa sababu hawaamini. Hawaamini bidhaa, lakini pia hawakuamini wewe muuzaji wa bidhaa husika. Lakini tukija katika sababu nyingine kwa nini watu hawanunui ni kwa sababu hawajui bidhaa au huduma fulani kama ipo. Kwa watu wanaweza wasinunue kwa sababu tu hawajui kitu kama kipo. Fedha ya kununua ipo, uhitaji wa kununua upo, lakini hawajui wapi pa kuipata bidhaa au huduma husika. Na hapa ndo tunakuja kwenye umuhimu wa kujitangaza, umuhimu wa kutenga sehemu ya fedha yako kila mwezi au kila wiki katika kujitangaza. Haijalishi unafahamika kiasi gani, usiache kujitangaza kwa sababu kila siku kuna watu wapya ambao hawataijua bidhaa yako, na ukitangaza tu wataijua na wataendelea kukuungisha. Kwa hiyo nijitahidi sana kujitangaza, lakini unaweza kujitangaza kupitia njia mbalimbali kama kuzindua huduma au bidhaa zako au duka lako au ofisi yako, na pia unaweza kufanya uzinduzi wa bidhaa moja moja tu. Duka tayari ushazindua, lakini kila ukileta bidhaa mpya unaizindua. Unaweza kufanya uzinduzi mkubwa mpaka ukaita vyombo vya habari, unaweza kufanya uzinduzi wa kawaida. Kwa hiyo sio lazima uzinduzi mkubwa, hapana. Uzinduzi ni kuweza kutengeneza tu ule ufahamu wa watu juu ya bidhaa au huduma yako. Lakini njia nyingine unaweza kutumia kutangaza ni kupitia mitandao ya kijamii. Sasa hivi tafiti zinaonyesha, TCRA wanasema kwamba kuna Watanzania zaidi ya milioni 20 wanatumia mitandao ya kijamii na pamoja na internet kwa ujumla. Kwa hiyo ukiwafuata wateja kule waliko utauza zaidi, kwa sababu kuna watu wengi wako Instagram, wako Facebook, wako Twitter, wako YouTube. Kwa hiyo unawafuata kule waliko, hii nayo itakusaidia zaidi kujitangaza. Na unaweza kutumia pia watu mashuhuri, watu wenye hadhi fulani katika jamii. Sio lazima awe maarufu, ila mtu yote ambaye anaheshimika kwenye jamii, mtaa au kata yako unaweza kumtumia katika kutangaza bidhaa zako. Kwa mfano kama unauza nguo, anaweza akavaa nguo akasema nimevalishwa na mtu fulani. Kwa hiyo hizo ni njia pia unaweza kuweza kutumia kujitangaza. Zipo njia nyingi. Kwa hiyo sababu nyingine kwa nini watu wanashindwa kununua ni hiyo, ni kwa sababu hawajui bidhaa au huduma yako kama ipo. Haya, tukija katika sababu ya saba na ya mwisho kwa nini watu hawanunui, hawanunui kwa sababu hawana haja ya kununua leo. Moja kati ya ujuzi muhimu sana ambao unahitaji kuuelewa na kumaster kama mfanyabiashara ni ujuzi wa kuuza, hasa wa kufunga mauzo. Na katika ujuzi wa kufunga mauzo ni kumlazimisha mtu kununua leo na sio kesho. Wewe umefungua duka leo, umekuja leo ofisini, manake ni lazima uipate hela yake leo. Asikwambie mambo ya kesho. Kwa hiyo lazima umtengenezee mazingira au namna ambayo yeye atanunua leo. Kwa sababu ukimwachia aseme nitarudi kesho au nitakuja wiki ijayo, kuna mambo mengi. Kwanza anaweza akaahirisha kabisa kununua. Akasema sitainunua kwa sasa hivi, nitakuja kununua hata mwakani. Lakini pili, anaweza akaenda kupata duka au ofisi nyingine ambao kutakuwa na gharama nafuu au ubora mkubwa au ujazo mkubwa kuliko unaotoa wewe. Hiyo ni sababu ya pili. Lakini sababu ya tatu ni kwamba inawezekana tu akawa hajapenda tu, yani ameghairi tu kununua. Kwa hiyo hii ni kitu cha msingi sana ambacho unahitaji kukielewa. Ameahirisha tu kwamba bwana sitanunua kwa sasa hivi. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana kulielewa. Kwa lazima kama mfanyabiashara uwatengenezee watu uhitaji au lazima wa kununua leo na wala sio siku zingine. Na unaweza kufanya hivi kwa kutumia njia kubwa mbili. Njia ya kwanza ni kuwa na zile ofa za leo. Unamwambia bwana, ukinunua leo nakupa ofa. Unaweza kutoa ofa ya punguzo la bei au ofa ya ongezeko la bidhaa fulani. Sisi tumeelewana mpaka hapo? Kwa hiyo unamwambia bwana, kama utanunua leo nitakupunguzia bei. Kwa kawaida simu hii tunauza 200,000, wewe nitakufanyia 150,000 kwa sababu ni leo. Na unampa mtu sababu kwa nini umempunguzia leo. Unamwambia bwana, leo labda ni siku yetu ya kuzaliwa. Na usiwe muongo katika biashara. Au unamwambia bwana, leo hii ni wiki yetu ya ofa, tunatoa ofa kwa watu wawili tu. Au unamwambia nakupunguzia leo kwa sababu wewe ni mteja mpya. Vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo unaweza kutoa ofa ya punguzo la bei, unaweza kutoa ofa ya ongezeko la bidhaa. Mtu ananunua kiatu, unampa, anamwambia bwana, ukinunua leo kiatu nakupa labda na socks kwa sababu ni leo. Kwa hiyo unamtengenezea mtu lazima la kununua leo.
Lakini kitu cha hofu ya pili unaweza kumtengenezea mtu kumsababisha anunue leo ni kwamba ni hofu ya kupanda kwa bei. Mwambie ukija wiki ijayo tunatarajia hizi bidhaa zitapanda bei, usiongee kama una uhakika sana. Mwambie bwana kuna uwezekano mkubwa sana wiki ijayo bidhaa hii ikapanda bei. Kwa leo unaikuta kwa 150,000, ila wiki ijayo unaweza kuikuta kwa 230,000 au 250,000. Kwa hiyo jitahidi mpe mtu hofu ya kuweza kufanya maamuzi ya kununua leo ili uweze kuuza zaidi. Kwa kuna watu hawauzi sio kwa sababu bidhaa zao ni mbaya, sio kwa sababu bei yao ni kubwa, sio kwa sababu watu hawana uhitaji na hiyo bidhaa, wanashindwa tu kuuza kwa sababu wanashindwa kuwatengenezea wateja wao uhitaji au lazima wa kununua leo. Maarifa ni kitu cha msingi sana kama unahitaji kufanikiwa, bila kujali unaamini au amini au hauamini katika maarifa. Na hata kama umesoma kwa kiasi gani, hata kama ni mzuri na una kipaji kwa kiasi gani, unahitaji kutafuta maarifa kwa hali na mali. Soma YouTube, watafute washauri wa biashara, watafute wataalamu mbalimbali wa kushauri, wakufundishe. Kaa na watu ambao wanapenda kujifunza, wenye maono, watakusaidia zaidi katika kujifunza na kujua mambo mengi. Lakini ukihitaji ushauri wowote kuhusu fedha na biashara au mafunzo kwa wafanyakazi wako, basi unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba za simu 07 44 12 66 40, au nifuatilie zaidi kupitia mitandao yangu ya kijamii ujifunze zaidi huko kwa jina la Victor Mwambene. Lakini pia tarehe 30 ya mwezi huu wa 5 tutakuwa na mafunzo pale Shekilango ya bure kabisa. Tutakuwa na wafundishaji, waelimishaji 8 ambapo tutajifunza bure kabisa kuanzia saa 7 mchana mpaka saa 12 jioni. Karibu sana, ni bure, hakuna kiingilio, ni Shekilango, Dar es Salaam.